I declare the Honorable Matamela Cyril Ramaphosa duly elected President of the Republic of South Africa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika bunge la Afrika Kusini baada ya kutangazwa kwa Cyril Ramaphosa kuwa rais mpya wa taifa hilo. Wabunge wakichukua fursa hiyo kumpongeza kwa kuchaguliwa kwake saa chache baada ya Jacob Zuma kujiuzulu kufuatia shinikizo kutoka kwa wanachama wa chama cha ANC.
No leader should stay beyond the time determined by the people they serve.
Ramaphosa aliahidi kukabiliana na ufisadi na kushirikiana na viongozi wengine.
We have decided to contribute funds.
Huku hayo yakijiri, Waziri Mkuu wa Ethiopia Hailemariam Desalegn pia amejiuzulu. Hailemariam ametuma barua ya kujiuzulu kwa muungano wake na kwa bunge la Ethiopia bila kutoa sababu kamili kuhusiana na uamuzi wake. Matukio ya hivi punde yakionekana kuchangiwa pakubwa na maandamano dhidi ya serikali yanayoendelea kushuhudiwa katika maeneo ya Oromia na Amhara. Hatimaye aliyekuwa waziri mkuu wa Zimbabwe na kiongozi wa upinzani Morgan Tsvangirai amefariki. Tsvangirai alifariki jana katika hospitali moja Afrika Kusini ambapo alikuwa akipata matibabu ya saratani ya tumbo. Mwanasiasa huyo atakumbukwa kwa kupinga uongozi wa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe na kudhulumiwa na maafisa wa serikali waliomuona kama tishio kwa uongozi wa Mugabe. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.